Kiashiria tosha kwa kuwa vipaji vipo vya kutosha katika jamii inayotuzunguka. Kamera ya Channel 10 imefanikiwa kuwanasa watoto wakicheza mpira wa miguu katika ligi maalum walioiunda wenyewe. Taarifa ya Asla Hariri inasomwa hapa studio.
Picha inayopatikana hapo ni kwamba ndoto zao ni kufikia viwango vya hali ya juu kwenye mchezo huo licha ya changamoto wanazokabiliana nazo katika kulielekea hilo. Wakizungumza na Channel 10, vijana hao ambao wamejigawa na kuunda timu nne zinazoshindana na bingwa akitarajiwa kujinyakulia kilo 4 za mchele, wameomba wadau kujitokeza ili kuwaunga mkono katika kuendeleza vipaji vyao.
Tulikuwa tunaomba viongozi kwa sababu tunavyocheza hivi tunaungua na jua, tupo pekupeku. Na pia tulikuwa tunaomba mpira. Tulikuwa tunaomba mpira kwa sababu mpira wenyewe huu unapea. Hata ukipiga ukilenga goli unaenda pembeni.
Na matarajio kuwa mchezaji bora katika hii dunia sasa hivi. Mchezaji ambaye nampenda katika michezo David Luiz. Ndio ninayempenda katika michezo.
Sisi hapa tunaomba kama serikali watudhamini vifaa kama jezi, mipira na vitu vingine. Wito wangu ndio huo tu, naomba serikali watudhamini kama hivyo, waje hapa kutuangalia kila siku, kila Jumamosi katika uwanja huu.
Lucas Festo ndiye mwamuzi ambaye pia amekuwa akisimamia mchezo huo. Amesema pamoja na kuwepo kwa changamoto hizo kwa watoto hao, pia hawakukata tamaa, kwani wamekuwa wakifanya hivyo kila ifikapo mwishoni mwa wiki, lengo likiwa ni kuimarisha afya zao pamoja na kukuza vipaji vyao.
Akaja kuniita nije kuchezesha. Walivyoanza kuchezesha, alivyokuja kunichukua akasema twende ukachezeshe mpira. Zilikuwa timu nne, Black Fuvu, Black Suti, nini, timu Majungu na Mkunguni.
Ezekiel Mambopo, Dar es Salaam.